Now, ukitaka kutuma picha kwenye WhatsApp ili iwe na quality nzuri, ikiwa una WhatsApp ya kawaida au una WhatsApp business, cha kufanya unaingia kwenye WhatsApp yako, sawa? Ukishaingia kwenye WhatsApp yako, nenda kwenye setting. Sasa kwenye setting hizi WhatsApp zinatofautiana. Kuna WhatsApp ambayo ni WhatsApp kwenye Android na kuna WhatsApp ambayo WhatsApp ni ya kwenye iPhone. Hiyo kwenye Android setting utaona kuna vinukta juu kulia vitatu. Ukibonyeza utaona sehemu imeandikwa setting. Lakini kwenye iPhone unashuka chini, utaona hapa chini kulia kwenye iPhone yako, kama unatumia WhatsApp kwenye iPhone, chini kulia hapa kuna setting iko kulia hapa chini. Bonyeza hiyo setting hapo, kisha funguka utaona sehemu imeandikwa storage and data. Storage and data nako bonyeza hapo kwenye storage and data ifunguke. Ukishafungua utaona sehemu imeandikwa media upload quality. Media upload quality nako fungua. Ukifungua utaona kuna option hizi tatu. Option ya kwanza ni auto, afu ya pili ni best quality, ya tatu ni data saver. Sasa ikiwa unataka utume picha kwenye WhatsApp ziwe na quality nzuri, chagua best quality. Why? Ukichagua best quality, picha yako kama imepiga na uzuri, picha nzuri, kinachotokea ni kwamba haitapunguza ubora wakati unamtumia mtu. Mtu ataiona katika ubora ule ule. Lakini ukiweka auto recommend, wataangalia size ya data yako. Kama data ndogo watatuma kwa udogo. Okay? Na kuna update nyingi nyingi kwenye WhatsApp ambazo nataka ni run through ni kueleza haraka haraka hapa. One of the feature ambayo au update nilipenda kwenye WhatsApp, sasa hivi unaweza ukaenda kwenye WhatsApp na ukasoma message ya mtu bila kuifungua na yeye na yani yeye asione kama umeisoma. How do you do? Una message unaishikilia, ukiishikilia utaona inafunguka, utasoma kama hivyo. Ukimaliza kusoma, gusa tu pembeni. Ukigusa pembeni pap, utaona itajitoa, itarudi kawaida. Itaonekana haijasomwa lakini ushaona kitu kilichotumwa. Hiyo ni one of the feature ambayo nimeipenda. Another thing kuhusu WhatsApp kingine ambacho ni kizuri zaidi ni kwenye WhatsApp, niingia kwenye settings zako kama kawaida, rudi kwenye setting, alafu utaona kuna function mojawapo ni hii ya advertise on Facebook, kutangaza kwenye Facebook kupitia kwenye WhatsApp. WhatsApp leo ukitangaza kwamba oh, tutaanza kufanya watu watangaze kupitia WhatsApp, kufanya matangazo sponsored. So nao unaweza ukapromote vitu vilivyo kwenye WhatsApp catalog yako. Lakini hii ni feature kwenye WhatsApp business peke yake. So ukiwa na WhatsApp ya kawaida hii hauwezi kuipata. So only in WhatsApp business. Another feature ambayo nimeipenda pia kwenye huku ni kwenye upande bado wa WhatsApp business bado nazungumza, utaona kuna swala la profile. Okay? Swala la profile, kwenye profile yako kuna okay, so catalogs. See? Kuna catalogs. Catalogs hapo. So unaweza sasa hivi kuweka multiple items sehemu moja. Kama unafanya biashara labda unauza vipodozi na nini na nini, unachanganya vitu kwa unatengeneza collection ya vitu unavyofanya, unaviweka kwenye collection yako. Unarudi huko chini kwenye huduma nyingine unaweka pale kwenye item. Kuna single item na multiple items. Kama unaweka kwenye multiple item, weka kwenye multiple, kama single item, weka kwenye single item. Another thing ambacho nimependa pia kwenye WhatsApp business ni kuhusu security. Sasa hivi unaweza kuweka security kwamba ukiweka hii security on means mtu hata akiwa na access ya WhatsApp yako kuna wakati na pop up uweke password tena. Kwa hata kama mimi nikihack nikiwa natumia somehow itafika simu itanidai password. So kama sijui hizo password ulizoweka nitakuwa siwezi ku access WhatsApp yako. That is also a good feature kuhusu WhatsApp and I love it. And kama bado hujatufuatilia katika page zetu za social media, nenda kwenye Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Sisi ni Duka Huru na tuko hapa kwa sababu ya kukuhakikishia unapata data na taarifa mbalimbali kuhusu kufanya biashara yako ifanikiwe. Mimi naitwa Duka Huru, until next time.